Nitoe pole nyingi sana na niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia hata kwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dharura ambayo imetokea pale Karume, wale vijana kuunguliwa vitu vyao, ule moto umewapa hasara kubwa sana. Niwahakikishie kwamba sisi kama Tanzania Chamber of Commerce tunawapa pole nyingi sana na tuko nao pamoja, na baadaye tutakaa kuweza kuona namna ambavyo tunaweza kushirikiana katika mustakabali mzima wa kuwafariji, kwa sababu lile ni swala ambalo ni sasa na msiba mkubwa, sio jambo dogo, na ukizingatia kwamba wale wamachinga au jumuiya ya wamachinga ni members wetu. Jumuiya ya wamachinga ni wanachama wa TCIA, kwa hiyo ni ndugu zetu, tuko pamoja nao. Kwa niaba ya TCIA, kwa niaba ya wanachama wote wa Chemba, natoa pole sana na Mungu aweze kuwafariji. Tuko pamoja nao, tutaona tunachoweza kushirikiana ili kuona wanafarijika vipi. Hasara yao sio hasara yao tu, ni hasara kwa taifa, family zilizokuwa zinawategemea, mapato yaliyokuwa yanatoka pale na vyote hivi. Kwa hiyo sio hasara ndogo, ni hasara kubwa. Niwape pole sana, niwape pole sana. Janga kama lile ambalo limetokea kule Karume, wale wafanyabiashara wasingelia vile kama wangekuwa wanafanya biashara kisasa, kwa maana ya kuchukua pesa kidogo sana na kuweka bima ili kuweza kukinga biashara zao, kwa sababu janga sio moto tu, kuna majanga mengi. Kuna mvua inaweza kunyesha ajabu ajabu, kuna wizi, kuna mambo kama hayo. Yote haya katika dunia ya leo, kwa sababu ina majanga mengi, unapokuwa una kinga ya bima ambayo ni muhimu, nadhani inakuwa ni jambo zuri. Na sasa sisi kama Chemba ya wafanyabiashara, nisisitize, na hii sio tu kwa wenzetu wa machinga peke yao. Mfanyabiashara yoyote ni kwamba unafanya uwekezaji, zile ni juhudi zako. Unapoweka juhudi zako unapata pesa, ni lazima uhakikishe kwamba inakusaidia katika njia endelevu. Jambo lolote likitokea usirudi nyuma. Na bima ni nini? Bima ni kwamba itakurudishia hali uliyokuwa nayo kabla ya majanga. Kwa hiyo pale sasa hivi wao wangekuwa wanajiandikisha tu na bima kuanza kazi yake, na labda baada ya miezi miwili mitatu wangeweza kurudi walipokuwa. Hilo ni moja. Lakini la pili pia nadhani sasa umefika wakati kwamba wanapokuwepo pale katika kufanya shughuli zao, wazifanye shughuli zao katika sehemu ambayo ni salama, sehemu ambayo ina miundombinu ya kuhakikisha kwamba hawawezi kufanya nini, hata kukitokea majanga ni rahisi kuzuia. Lakini wote tunafahamu jinsi ilivyokuwa pale, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu lile janga lilikuwa dogo. Moto tu mita moja au nusu mita imeshashika kwingine. Kwa hiyo inakuwa vigumu, lakini kama vingekuwa kuna mpangilio maalum, vimewekwa vizuri, angalau ungeweza kuchelewesha chelewesha ule moto.